الله أكبر، الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie ibada zetu na amali zetu. Ayuha almu'minun, tulianza kitabu yenye kuangazia sababu 33 yenye kumpelekea mja kupata khushu' ndani ya swala. Na katika darsa iliyotangulia tulikuwa na utangulizi, kadhalika tukaeleza sababu ya kwanza, alistidadu lisalati wa tahayyu ilaha, kujiandaa kwa swala na kuwa ni mwenye kuja mapema msikitini na kutawadha mapema na kufuatilia adhana. Haya yote yanakusaidia kuwa tayari kuswali kwa wakati. Na leo tutaangazia sababu ya pili katika swala ya kupata khushu' ndani ya swala. Ulama wanasema sababu ya pili, at-tumanina fi salah, kuwa na utulivu pindi unaposwali. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatma'innu hatta yarji'u kulla 'azmin ila mawdhi'ihi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pindi alipokuwa kiswali, alikuwa kiswali kwa utulivu kiasi cha kuwa kila kiungo kinarudi sehemu yake. Akiwa ni mwenye kurukuu atarukuu vizuri na mgongo uwe ni wenye kukaa vizuri. Kadhalika magoti alikuwa akinyosha vizuri na mkono alikuwa akinyosha vizuri. Kisha kwa utaratibu alikuwa akisimama vizuri mpaka mgongo wake uwe imara. Na hii ni kuonesha utulivu ipo ndani ya moyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwa mtu ambaye alikuwa kiswali kimakosa. Kwa nini alikuwa haswali hana utulivu? Yaani kuna baadhi ya watu wakiingia wanaposwali, wanapozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, washangaa wana haraka ya kwenda wapi. Utaona mtu yafanya haraka haraka bila kutulia, na hii itakuonesha huyu mtu ana haraka ndani ya swala. Lakini mtu anapokuwa ni mwenye kuwa na utulivu ndani ya swala, inachangia pakubwa yeye kupata khushu'. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha ubaya ya mtu ambaye anayeswali lakini swala yake haswali kwa utulivu na yuwakuwa ni kama ambaye ni kuku ambaye anayedonadona, bali amesifiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu kama huyu kwamba ni mwizi, kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu Ahmad fi Musnad wal Hakim fi al-Mustadrak, hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aswa'u an-nasi sariqatan alladhi yasriqu min salatihi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, kuna wezi, na hawa wezi ama waizi wanapoiba wako katika daraja na level tofauti, lakini hakuna mwivi mbaya kama yule anaiba swala yake. Qalu aswa'u an-nasi sariqatan alladhi yasriqu min salati, anaiba swala yake. Qalu ya Rasulallah kaifa yasriqu salata, e Mtume Mwenyezi Mungu, mtu huiba, lakini mtu kuiba swala yake mwenyewe huiba namna gani? Qala sallallahu alayhi wasallam la yutimmu ruku'aha wala sujudaha. Utamwona anaposwali hatimizi rukuu, kabla mgongo haujakaa sawa pap ashainuka, kabla hajasujudu vizuri kichwa ashainuka, yani hapatii swala haki yake. Huu ni mwizi, tena mwizi wa daraja ya juu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pia katika hadithi nyingine alladhi akhrajahu at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir wa sahahahu al-Albani fi al-Jami' as-Sahih fi Sahih al-Jami', asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kueleza juu ya yule mtu ambaye hana utulivu ndani ya swala. Qala mathalu alladhi la yutimmu ruku'ahu wa yanquru fi sujudi mithlu al-ja'i' ya'kulu at-tamra wat-tamratayn la yughniyani anhu shay'a. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema mfano wa mtu ambaye anayeswali ambaye hatimizi rukuu yake na sujudu yake na sujud pindi anaposujudu ni mfano wa mtu aliyekuwa na njaa hali ya juu na yawa ni mwenye kupata tende moja ama tende mbili, na hizo tende moja ama tende mbili haizibi njaa yake, haijamsaidia kwa njia yoyote. Kumaanisha swala yako ukiswali hivi haitakusaidia, Saidia. Kwa hivyo lazima kipengele ya kuwa na utulivu na tumanina ndani ya swala ipatikane katika swala yako. Sababu ya tatu ambayo ulama wametaja yenye kukusaidia kupata khushu' ndani ya swala, tadhakkuru almauti fi salah, kukumbuka mauti ndani ya swala. Kivipi? Kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith alladhi sahahu Albani fi silsilati sahiha, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, udhkuru almauta fi salatik fa inna ar-rajula idha dhakara almauta fi salati lahariyun an yuhsina salatahu wa salla salata ar-rajuli la yadhunnu annahu yusalli ghayraha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuhimiza tunaposwali tukumbuke mauti, tukumbuke mauti ndani ya swali yetu, swala zetu. Kwa nini? Kwa sababu asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtu anapokumbuka mauti ndani ya swala, la hariyun an yuhsina salata, itampelekea yeye kuboresha swala zake.
Hasa hii mauti utaikumbuka vipi ndani ya swala? Asema Rasul, ili ukumbuke mauti ndani ya swala, qala wasalli salata rajulin la yadhunnu annahu yusalli ghairaha, we swali kana kwamba hii ndo swala yako ya mwisho, mimi baada hapa nafa. Bimaana leo ukiswali salatu dhuhur, uswali kana kwamba mimi hii ni swala yangu ya mwisho, asr haitanifikia, nitakuwa nimekufa. Ukiswali na mentali hiyo na akili hiyo, basi utakuwa umekumbuka mauti ndani ya swala. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la hariyun an yuhsina salata, na hii itampelekea mja kuwa ni mwenye kuboresha swala yake, kwa sababu wajua labda huenda this could be my last salah, hii huenda ikawa ni swala yangu ya mwisho. Na naam, watu wangapi ambao waliswali hawakujua ni swala zao za mwisho, hawakufika kipindi cha swala nyingine, mauti iliwafikia, la adad wala hisab. Wangapi ambao waliswali alfajiri hawakujua hiyo salatu alfajr ndio swala ya mwisho katika maisha yao, kabla dhuhur mauti ikawafikia. Na wangapi ambao walioswali dhuhur hawakujua kwamba hii ndio swala yao ya mwisho, kabla alasri, swala ya asri haijafika, mauti imewapata wakaaga dunia. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba hii itampelekea mtu, itamsaidia katika swala. Bali katika hadithi nyingine alladhi hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadihi, asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, idha qumta fi salatik fasalli salata muwaddi'in, unapoinuka kuswali swala yako, basi swala yako swali swala kana kwamba waaga, hii ndo swala yangu ya mwisho, like it's your last prayer. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, unamwambia Abi Ayyub al-Ansari, ukienuka kuswali kuzungumza na Allah, wewe ona
Kwamba hii ndo swala yangu ya mwisho, salatu muwaddi, hii ndo swala na aga dunia, na hii ndo swala yangu ya mwisho, na hii itamchangia pakubwa mtu kuwa na khushu' ndani ya swala. Sababu ya mwisho nitakayotaja katika darsa leo yenye kupelekea mtu kuwa na khushu' ndani ya swala na itamsaidia, wasema ulama, tadabburu alayati almaqru'a wa baqiyati adhkari salati wattafauli ma'aha. Asema ni mtu kuzingatia yale ambaye imam anayosoma ikiwa ni salati jahriya. Kuna swala ambazo ni wakati wa giza, na wakati wa giza kama alfajiri na magharibi na ishai, sauti lazima iwe juu, tofauti na swala ambapo hakuna giza kama dhuhuri na alasiri. Sasa hizi swala ambazo imamu aamrishwa asome kwa sauti ya juu ili waumini wapate kusikia, asema Sheikh, katika mambo ambayo yatakayokusaidia kupata khushu' ni mtu kufuatiliza yale ambayo anayesema imamu na kuzingatia. Allah subhanahu wa ta'ala ameshukisha hii Qur'ani pindi watu wanaposoma
soma tupate kuifahamu na kuzingatia, now you think deeply about it. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah asema kitabu hii Qur'ani nimewashukishia nyinyi na nimemshukishia wewe, nimekushukishia wewe Mtume Muhammad juu yenu, mubarakun, ina baraka. Na hii baraka ya Qur'ani mutaipata vipi? Liyadabbaru ayati, muzingatie maana ya Allah anayoeleza maana ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameshukisha ujumbe kutoka kwake, na hii ujumbe unaposomewa isikuwe kama ambayo wasomewa lugha ya Kichina hata hufahamu wasomewa nini. Lazima ufahamu Mwenyezi Mungu akwambia nini.
Liyadabbaru ayati, muizingatie yale ambayo Allah anawaambia, kwa sababu ni ujumbe kutoka kwake. Waliyadhakkara ulul albab, na wale waliokuwa na akili wapate kukumbuka. Na hii kukumbuka itakuwa ni yenye kukufaa, kwa sababu pale imamu
Anaposoma aya za Qur'ani na wewe wakuwa ni mwenye kufuatiliza, itakusaidia kupata khushu'. Na katika mambo ambayo yanayosaidia watu kuweza kusimama vizuri katika swala za usiku, au pindi unapokuwa ni wenye kuswali salatu tarawih nyuma ya imam, na imamu waona amesimama muda mrefu, yosoma muda mrefu, basi ujue ya kwamba katika mambo ambayo yatakusaidia upate khushu' ndani ya swala ni wewe kufuatiliza yale ambayo anayosoma imam, na itakupatia utulivu na itakupatia khushu' ndani ya swala. Kando na hayo, katika mambo ambayo yanayokusaidia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuatiliza aya ya Qur'ani kiasi cha kuwa
aliposoma Qur'an, alipokuwa akisoma Qur'ani katika swala zake za usiku, akipitia aya ambayo inayozungumzia juu ya rahma ya Mwenyezi Mungu, alikuwa akiulizia, ewe Mola, na mimi nijalie nipate rahma zako. Mathalan, Mwenyezi Mungu katika Qur'an akisema yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Mwenyezi Mungu humuingiza yule anayemtaka katika rahma zake. Hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisimama, hawaendelei kusoma Qur'ani, wakisema ya Rab, na mimi nijalie nipate rahma yako. Na ikipita aya Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza juu ya adhabu, mathalan yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid, sehemu kama hapo Rasul alikuwa akisimama, haendelei kusoma Qur'ani katika swala za usiku. Katika swala zake alikuwa akikomea hapo akisema, e Mola, niepushe
na adhabu yako. Kama ilivyokuja katika baadhi al-athar, baadhi ya masahaba wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ni mwenye kushukisha aya, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposoma aya hii katika Qur'ani, pindi aliposema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, hapo ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kurudia aya hiyo na akitokwa na machozi mpaka ilipofika adhana ya sala ya alfajiri. Kadhalika asema Hudhaifa radhiyallahu anhu, sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata layla yaqra'u mustarsilan idh marra biayatin fiha tasbihun sabbah wa idha marra bisu'alin sa'al wa idha marra bita'awudhin ta'awadh. Hadith akhrajahu Muslim fi sahihi.
Asema Hudhaifa radhiyallahu anhu, niliswali qiyamul layl nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa anaposoma swala akisoma aya inayozungumzia juu ya tasbih, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Hapa Rasul alikuwa akisimama akisema subhanallah. Wa idha marra bisualin sa'al, na ikifika mahali ambapo mara Allah asema muniulize, mathalan wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Hapo Rasul alikuwa akikoma, haendelei katika aya inayofuata. Hapo alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu na kumuuliza Mwenyezi Mungu fadhila yake. Na inapofika aya marra bita'awudhin ta'awadh, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
akipitia aya yazungumzia juu ya kuomba Allah mlinde, alikuwa akimlinda. Ahibati fillah, katika mambo ambayo yatakayokusaidia upate khushu' ndani ya swala ni wewe kujua namna, ni wewe kufuatiliza aya zinazosomwa, sawaan awe mwenye kusoma ni imamu au yule mwenye kusoma uwe ni wewe mwenyewe. Unapokuwa ni mwenye kuenda na hizi aya katika Qur'ani, itakusaidia upate khushu' ndani ya swala. Kadhalika ikifika aya ambapo uamrishwa ufanye jambo, kama ni tasbih, kama ni sujud, kama ni tahmid, kama utakuamrishwa uulize jambo, au itakuwa ni aya yaomba ya kuamrisha uombe Allah akulinde kutokana na balaa, tumia fursa hiyo na itakupatia na hivyo ndo alivyokuwa akifanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na huenda unaposoma hiyo aya na ukawa ni mwenye kutaamaliana na hiyo aya, pindi unaposikia rahma ukaomba rahma, pindi unapoomba maghfira ukapewa maghfira, basi ujue ya kwamba hiyo itakusaidia pakubwa, na huenda rahma ya Allah ukapata hivyo, maghfira ya Allah ukapata hivyo, kile unachoomba ukapata, kwa sababu ulikuwa na khushu' ndani ya swala na ulikuwa ukienda na vile imam alivyokuwa akisoma ama vile wewe mwenyewe ulivyokuwa ukisoma. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر.